Shule mimi ni kakake mkubwa.
Okay.
Mpaka shule, yani mimi ndio nilikuwa kakake mkubwa. Kwa hiyo Ali ni kati ya wale wadogo zangu wanaoniudhi sana. Huyu pia mambo yake.
Watundu watundu
Yaani bwana mimi nimemblock, unajua.
kwenye simu yako.
Yes.
Kwa nini?
Si anajua. Mimi unajua mimi sipendi stress. Kwa hiyo nikiona kijana anasumbua namtia block, namtia na X.
Udadadeki.
Yeah.
Sasa si unblock bana. Fanya hivyo. Uko hapa bwana leo.
Yeye atazungumza mwenyewe sababu ni nini.
Ali
Yeye anajua sababu.
Kikiba, tueleze bwana, shida nini hapo?
Tatizo lake baloba loba nyingi mapambo tena.
Hebu tia neno kidogo.
Kiukweli Dully ni yaani sijui niseme nini, ni monta wangu katika maisha yangu ya muziki yote ambayo nimeanza.
Okay.
Ukiachana mambo ya shule anayozungumza, nilikuwa sijui kama mimi nitakuja kuimba. Ipo story moja ambayo nilisema kwamba mimi nilikuwa najificha sana talenti yangu, najificha kabisa. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananiona, lakini alikuwa hajui kama mimi naimba. Yaani jinsi gani kuna respect ipo. Unajua mtu unapomuonea aibu it means kwamba unamheshimu. Sasa yeye ananiona kama mimi ni mtoto wa mtaani, alikuwa ananiona kama mtoto wa mtaani. Of course ananijua mimi mdogo wake, lakini anajua alikuwa na wadogo zake wengi, mimi pia nikiwepo, ila alikuwa hajui kama mimi pia naimba. Hii beat mnaisikia hapa, hii beat mnaisikia hapa ndio nyimbo ambayo ndio beat ambayo alisikia Dully Sykes akiwa top katika wasanii wakubwa Tanzania, namba moja alikuwa yeye.
When Dully was Dully.
When Dully was Dully, wa moto, hai zile ngoma zetu za zamani zile,
Wamoto. Eh,
zote handsome zote, ngoma zote hapo Dully ndo sasa Dully ndio alikuwa anaipolish Bongo Flava. Hapo Dully ndo amepolish Bongo Flava, star yeye kokote anataja yeye. Umeelewa? Licha tu kumheshimu, lakini pia nilikuwa namuogopa kama star. Unanielewa? Kwamba mimi nitasema nini kwa Dully? Japokuwa mimi tunaimba na anaverify kama mdogo wake, lakini sijasemea katika zile ranki za kusema ni hang out naye ama nitapiga story naye. Hiyo nilikuwa sifikirii. Lakini alikuja kunisurprise baada ya kusikia hii beat, ametoka kwenye matembezi yake, nyumba yao na nyumba ya mjomba wangu zinaangaliana kama mimi na nyinyi. Umeelewa? Ile alipokuja tu akapaki na nyumba ya mjomba wangu anaingia kama kwao, sababu ni majirani. Kuingia mpaka ndani, anasikia sauti mtu anaimba.
Hapana. Nilikuwa nimefika na chezea simu nje.
haya sasa.
Nje. Wewe unafanya mazoezi kwenye dirisha na kusikia niko nje.
Amesikia toka nje.
Nimepaki gari sijaingia ndani. Sababu napaki gari huku, alafu navuka na kwenda nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ninapopaki gari naingia msosi, naingia gari matembezini. Kwa hiyo nikawa nachezea simu pale, niko chat na mtoto gani? Na chat hivi nikasikia mtu anaimba sauti na kama vocoder.
Kasuku.
Zamani hii autotune tunaita vocoder. Kama ina vocoder fulani. Huyu nani anaimba huko ndani? Nikasikiliza hiyo beat yenu. Nikaingia, kuingia akastop kuimba. Nikamwambia anaimba nani huyu? Akasema bwana sijui alijibu nini. Lakini nikamwambia wewe ndio unaimba. Imba nikusikie sasa hivi, imba tena. Ah, mimi najua sio mimi. Nikamwambia no, imba. Kwa alivyoimba hata mistari minne haijafika. Nikamwambia unaenda kurekodi lini? Akaniambia ndo nafanya mazoezi, nimepewa biti na Henrico. Nikamwambia okay. Jumaa fulani tunaenda kurekodi na wewe. Kweli. Kaja nyumbani asubuhi namkuta kijana yuko pale. Sawa. Safi. Nifika kama sita sita hivi saba. Kamuingiza kwenye gari,
Kwa hiyo ulimwacha akae nje pale mpaka saa 6.
Sio hali tu, hadi wewe ulivyokuwa ukifika kipindi hicho unasubiri nje.
Sasa ndo Dully sasa.
Kweli Dully was Dully, mimi nilikuwa nikiwasha AC nalala.
Ehe.
Mimi nalala tu. Ali anajua maisha yangu. Nimemuinspire sana maisha mengi huyu. Ameniangalia mimi. Ila kuna mambo mengine sijamuinspire. Yake mwenyewe. Japo anasema mimi ndio Ali, mambo mengine yeye mwenyewe lawama sitaki. Kwa hiyo tukaenda studio tukaingiza vocal. Shamaliza pale, mimi niliingiza vocal zangu nafikiri. Nimeingiza vocal zangu, alianza kuingiza yeye, nikaingiza chorus, nikamaliza, nikapiga kelele fulani za mwisho zile. Yaani nilifungua tu kweli.
Kwa hiyo ni wimbo wa Alikiba au umeenda kumpa baraka?
Mimi ndo nimeomba collab
Umeomba collab kwenye wimbo wa Alikiba.
hiyo Alikiba.
Okay.
Wakati when Ali was nothing.
Hakuna anayemjua na nini.
Yani Dully was Dully by that time.
Okay, ulikuwa unataka kumweleza maneno fulani na hakuwa hapa. Umesema umeona sasa wasanii wanamiliki vituo vya redio na TV kama hivi, na umemuona wakati hana lolote, ukimlazimisha aimbe naye akiwa hataki. Yuko hapa sasa hivi, unaweza ukamweleza.
Kwanza Ali, hongera sana. Hongera na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, kwa sababu hatua uliofika ni hatua kubwa sana, na hatua ya kufanya sisi wakubwa tujisikie faraja, kwa sababu kama tuliweza kuanzisha mziki na mkauchukua mkaubeba na mkautengeneza ukawa biashara kubwa, leo hii na maredio yenu na maisha yenu. Hii ni jinsi gani tuna prove wrong watu ambao walikuwa wanasema mziki uhuni, mziki dhambi, mziki hapana. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kutafuta. Kwa hiyo tunatafuta kwa njia yoyote. Sawa, mtu anasema kwamba mtoto wako asome awe profesa, akiingia darasani analala. Lakini ukimchukua ukimuingiza studio anapiga vocal za kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga hiyo, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Ali Mwenyezi Mungu amempangia leo hii, tunaona Ali ana redio yake. Hongera sana, Mungu akubariki, uzidi kuendelea na uweke matawi, sio sehemu moja tu. Nataka kuona matawi kila mkoa kuna Crown. Yeah.
Amin inshallah. Asante sana.
Shukrani.
Mimi nina mengi ya kusema kwa kweli, na ninajua kaka yangu Dully ana mengi sana ya kusema. Hiyo block hiyo block hiyo ni block hiyo haijaja hivi hivi.
Ndio.
Yeah, hapo ndo patamu.
Hiyo block au ni block haijaja hivi hivi. Mimi bwana, heshima yangu kwake ni kubwa sana, ila yeye bado haamini. Hilo na uhakika haamini. Mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Dadu. Sawa, ambaye ndo mdogo wake Dully, tumbo moja. Huyo bwana rafiki yangu sana. Huyo mimi ananichana live. Na ndio unajua brother na kumaindi sana unajua. Alafu mimi inanisumbua sana, mimi kwanza kazi hata kukwambia yani. Inanisumbua yani, kwa nini yani brother akumaindi? Na unajua mimi ninavyowapenda mimi. Unaelewa bwana? Dadu ni mdogo wetu ambaye yuko very smart. Smart sana. Na sasa hivi alhamdulillah amekuwa yuko gentleman kabisa. Unajua unashukuru mdogo wako akikua amekuwa kiume.
Na ameanza kazi sasa ndio.
Yaani unamshukuru yani Mwenyezi Mungu ukiona mdogo wako amekuwa hapa amekuwa kiume. Sababu sasa hivi dunia imeharibika.
Maisha tulikuwa.
Ah, normal.
Umeelewa?
Changamoto.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho najivunia kuwa na mtu kama yule. Yaani aliniambia bwana kaka ujue yaani kila nikisema nitafute time ya kumpiga brother Dully, mimi ananipita mengi nasahau. Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia nikisema nifikirie naanzaje kumwambia Dully kwamba bwana yeye tufanye, kwa sababu kashanipa order hiyo. Mimi ngoma yangu hii ya kwanza kabisa niingia katika muziki, yeye ndo ameniintroduce.
Kuteseka nimechoka.
Kuteseka nimechoka. Umeelewa bwana?
Yeah.
Lakini yeye ame request tena bwana, ngoma tunafanya lini?
Aha.
Umeelewa?
Shaelewa.
Okay.
Hiyo ndio kesi yetu kubwa. Sawa.
Kwa hiyo Dully bado anaendelea kuomba kolabo.
Akanitumia ngoma kakaangu.
Na hapo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani hao ndugu lakini wana kazi moja tu mpaka maisha yote.
Au mtendei haki bwana.
Hapana, kuna kazi alishanishirikisha yeye kwenye albamu yake
Kwenye album
Yeah.
alishaniomba mimi. Sasa baada ya mimi kumuomba yeye, yeye akaniomba mimi nikashirikiana naye.
kweli.
Sasa ugumu uko wapi kufanya hiyo kazi?
No, wewe sikiliza sasa.
Aha.
Unajua kuna ugumu.
Ai.
Mwache kwanza, ngoja tumsikie. Aha.
Mwinyi tena.
Lete maneno mkubwa.
Okay, wacha mimi niseme kitu. Mimi kakaangu, wewe umenifundisha vitu vingi. Wewe unasema mimi wewe kuna vitu vingi hujanifundisha, wakati wewe umenifundisha mimi vitu vyote. Unakwambia hivi. Umeona bwana? Unajua nimeweza kujua kwamba najua kuimba baada ya kuniappreciate. Kwa sababu yeye alikuwa ana practice kuwa producer, yani alikuwa anatengeneza beats, lakini mwimbaji wake mimi.
Yeah, kweli.
Unaelewa? Yani tulikuwa tuna spend yani 24/7, yani kitakachonitoa kwa tu ni usingizi. Muda wangu umefika au ana majambo yake anataka kushona.
Ndio.
Alikuwa designer mzuri sana.
Wewe dogo chafuka.
Yaani hapo ndo naweza nikaachana na duka. Kwa la msingi hivyo sijaribu.
Kwa hiyo na hivyo umerithi pia.
Sio
Hiyo aya Dully uisikie.
Maana alikuwa designer mzuri sana. Kwa hivyo yani kuna vitu vingi sana nimeadapt kutoka kwake kwa sababu nimeona lifestyle yake. Kwanza is always real. Jana nilikuwa na interview. Dully Sykes akikasirika unajua kama kweli kakasirika. Na akifurahi, yani mtu ambaye anaishi katika maisha yake. Hicho pia hakihitaji kuadapt. Ni maumbile. Umeelewa? Watu wanaumbwa hivyo. Usije ukawa unamdefine mtu kwamba huyu anaringa, haringi. Yuko katika mood yake tofauti kabisa. Ndivyo tulivyoumbwa, ni maumbile. Tusipende kujudge watu bila kuwafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi kuja kunipa story ya Dully Sykes nikajua alikuwa katika mood gani, kuja kunipa bwana Dully Sykes alifanya, na nikajua hiyo kafanya au hii hajafanya. Si mnanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo, yani kitendo cha yeye kuwepo katika maisha yangu ya muziki imenifanya niweze kujua nawezaje nikafanya kitu na Dully Sykes kaka yangu. Akarudi katika ile reli yake aliyokuwa anaitamani siku zote. Lakini kuna muziki kaka yangu Dully Sykes anaupenda sana. Sana. Anapenda rumba, anapenda raga. Hiyo ndio music ambayo iko katika kichwa chake. Which is Tanzania hapa. Yaani ni ngumu sana kutoa muziki ukaufanya watu waupende, wewe ulioleta ukaupenda wewe, watu ukawaconvince kila mtu akapenda muziki ulioleta mpya kuintroduce. Dully Sykes nilitamani nipate nafasi ya kumwambia kwamba kaka, sasa hivi tusiende hivi, imba hivi. Sasa mimi naogopa kumwambia kaka imba hivi, akasije kanifundisha.
Kwa shida ndio ilipo hapo.
Yaani huwezi kwa mimi nilimwambia mpaka Dabi, nikamwambia Dabi nataka nimtengenezee Kaduli ngoma aje haikuje iko tayari na aimbe vile vile ninavyotaka mimi. Kwa sababu mimi kakaangu usione mpaka sasa hivi nipo.
Samahani yani, jamani mimi naogopesha eh?
Awe star.
Yaani hawa hawakujui ila mimi nakujua.
Ali, mimi nafanya mziki wowote. Wewe ukiniambia unataka kunipa mziki umeuandika wewe mwenyewe, mimi kwangu
Nashukuru sana.
usiogope kuniambia. Nimetoka kuongea na Nandy juzi, nimetoka kumwambia Nandy, mimi ni baba yako, usiogope kuniambia chochote, kwa sababu mimi ninapenda kununa. Yaani mimi kununa napenda. Yaani mimi kwanza battle ya kununa naipenda. Mimi na noma, yaani ile battle ya kununa naipenda. Yaani kukaa na mtu kununiana naye napenda, yaani nasikia raha. Kwa hiyo nitanunia wadogo zangu, ndugu zangu, kwa nini? Nyinyi mna kitu niambieni. Wewe hali niambie, wewe una uwezo wa kuniambia mimi anytime. Bwana kaka, sikiliza, njoo studio, nimeandika hii hapa, panda hapo, imba hapa hivi, mimi nitaimba, nitamaliza, nitaacha, nitaondoka.
Basi limeisha hiyo.
Kaka, wewe
Yeah.
Kuna muda mrefu sana.
unataka kutoa ngoma lini?
Achama,
Chama uko wapi bwana?
Sema yuko kwenye majukumu.
Wewe unataka kutoa ngoma lini?
mimi kuna ngoma tayari nimeshafanya na Billnass, lakini nikapata changamoto kidogo ya ugonjwa, namsubiri tu Sawa, tulikuwa tushuti majuzi, lakini imeshindikana kwa sababu amepata changamoto.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo tunaweza tukapata muda wa kuishuti.
Kwa hivyo ukishashuti ukarelease hiyo ngoma.
Yes, tarehe 25.
Sasa ngoma inayofuata mimi na wewe.
Wow.
Sawa.
Makofi tafadhali jamani. Najua hii ndio raha.